Imam Hussein ni nani? Ismu, jina lake ni Hussein. Baba yake ni Ali ibn Abi Talib. Mama yake ni Fatimatu binti Muhammad. Babu yake aliyomzalia mama yake anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yake wa kiume aliyozaa naye kwa damu anaitwa Hassan bin Ali alayhi salam, na dada zake ndugu wa damu anaitwa Zainab na Ummul Kulthum. Mtume Muhammad amesema nini kuhusu Imam Hussein? Qala Rasulullah, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Hussein anatokana na mimi na mimi natokana na Hussein. Mwenyezi Mungu ampende mwenye kumpenda Hussein. Hussein ni mjukuu miongoni mwa wajukuu wa Mtume. Imepokewa kutoka kwa Salman Al-Farsi amesema kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, Hassan na Hussein ni wanangu, mwenye kuwapenda ananipenda mimi na mwenye kunipenda anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu, na atakayempenda Mwenyezi Mungu anamuingiza peponi, na mwenye kumchukia Mwenyezi Mungu anaingia motoni. Hadithi ya Mtume Muhammad juu ya shahada ya Imam Hussein. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtazama Hussein alayhi salam akiwa anakuja, basi akamkalisha kwenye mapaja yake na akasema, hakika kuuliwa kwa Hussein kuna fugufugu la joto katika nyoyo za waumini. Muuaji mwenye majozi makubwa akasema, na nini muuaji mwenye majozi ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, muumini hatomkumbuka isipokuwa kulia, na mwenye kulia hakika yeye ni muumini, na kiongozi wa waumini ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Na amepokea Ibn Saad kutoka kwa Shaabi Ali alayhi salam, alipitia Karbala wakati wa safari ya kwenda Siffin, na pembezoni mwa Nainawa akauliza juu ya jina la ardhi hiyo, akaambiwa ni Karbala. Imamu Ali akalia hadi ardhi ikaloana kwa machozi yake. Kisha akasema, niliingia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naye akiwa analia. Akasema, Imamu Ali akamuuliza Mtume Muhammad, nini kinakuliza baba yangu na mama yangu wawe fidia kwako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema, punde alikuwepo kwangu Jibril na amenipa habari kwamba mwanangu Hussein atauliwa katika ufukwe wa mto Furat katika sehemu inayoitwa Karbala. Kutoka kwa Aisha amesema, Hussein bin Ali aliingia kwa Mtume Muhammad akiwa anateremshiwa wahi. Jibril akasema, hakika umma wako utamuua baada yako.
Na atauliwa mwanao huyu baada yako. Na akanyooshwa mkono wake akampa udongo mweupe. Akasema, katika ardhi hii atauliwa mwanao, jina lake ni Twaf. Akasema, alipoondoka Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwenda kwa masahaba wake na udongo upo mkononi mwake, na humo yupo Abubakar. Katika maswahaba zake kuna Abubakar, Omar, Khadija, Uthman na Abu Dhar. Akiwa analia, wakasema, nini kinakuliza ewe Mtume? Akasema Jibril. Mtume Muhammad akasema, Jibril amenipa habari kwamba mwanangu Hussein atauliwa baada yangu katika ardhi inayoitwa Taf au Karbala au Nainawa, na ameniletea udongo huu na akanipa habari kwamba humo kutakuwa na kaburi lake. Kisha Imam Hussein, Imam Ali akawaambia maswahaba zake, akaanza kuonyeshea kwamba hapa ndo atakufa Imam Hussein, pale atakuwepo makaburi yao, pale Hazrat Abbas atakufa. Akaonyesha Imam Ali, akaonyesha sehemu mbalimbali. Je, tunapata thawabu gani tukimlilia Imam Hussein? Imepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila jicho litalia siku ya Kiyama isipokuwa jicho lililomlilia Hussein. Hakika litakuwa ni lenye kucheka, lenye bashasha na furaha kwa neema za pepo. Sababu ya kwanza ya kumlilia Imam Hussein ni kwamba watu wanaomlilia Imam Hussein hawatolia siku ya Kiyama. Wao watakuwa na furaha, wanacheka kwa neema za pepo. Imepokewa kutoka kwa Jaafar bin Muhammad alayhi salam, amesema kwamba Mtume alimtazama Hussein bin Ali, naye akiwa anakuja akamkalisha katika mapaja yake na akasema, hakika katika kuuliwa Hussein kuna fugufugu la joto katika nyoyo za waumini alipoi abadan. Hivyo hakika kulia kwa ajili ya Hussein alayhi salam ni kuwaliwaza na ni mapenzi ya kumpenda babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampenda Mwenyezi Mungu, na mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu ataingizwa peponi. Hiyo ni thawabu ya pili ya kumlilia Imam Hussein. Mwenyezi Mungu ayakuze malipo yetu na malipo yenu kutoka na msiba wa bwana wetu al-Imam al-Hussein, na atujalie tuwe miongoni mwa wanaotafuta haki ya pamoja na moto wake Imam al-Mahdi.
Ali ndiye wake baba, khalifa wake nabii, na Hasani Mujtaba, kaka yake tamjua, dansa yake nasaba tuweze kumtambua. Ali ndiye wake baba, khalifa wake nabii, na Hasani Mujtaba, kaka yake tamjua. Ya Husein,
Hussein Atishani Karbala, Hussein Madhulumu Karbala, Hussein wa jur'i dharahu Haidari Karbala, wa madhulumu al-habib Haidari Karbala. Assalamu alayka ya Haidar, aliuawa shahidi jangwani, maji chakula yaliyo hemani, yote yamewaishi Haidari Karbala, yote yamewaishi Haidari Karbala. Hussein Majawari Karbala, Hussein Atishani Karbala, Hussein Madhulumu Karbala, Hussein nasa yake nasab tuweze kumtambua, ndiye wake baba khalifa wake nabii, mama aliye mme jina lake Fatimi, na Hasani Mujtaba kaka yake twamjua, na Hasani Mujtaba kaka yake twamjua. Hussein